Cheni TV tuko na Mchina ambaye ana trend sana Tanzania kwa jina la Juma, yeye anajiita Juma. Mambo vipi?
Poa poa.
Mzima kabisa.
Ya mzima kabisa.
Ukitaka kusema labda thank you kwa Kichina unasemaje?
Sheshe.
Shisha. Eh bana, ulivyopewa mwaliko wa nyumba ya imani, nini cha kwanza kilikujia kwenye akili yako?
Nini ilitajia kwenye
What did you think ulivyopokea mwaliko wa nyumba ya imani?
Kwa sababu hii ni kipindi cha Kiislamu naitwa Juma Sharobaro. Kwa hiyo nafikiri inastahili nije hapa kuangalia jinsi ilivyo kwa utamaduni tofauti na sisi, na napenda sana kujifunza mambo mapya, na kama leo nilivyoona hiyo utamaduni ni tofauti sana na China, kwa sababu nilipokuja hapa kama tamasha hilo nahitaji kukaa juu ya ardhi, na katika China siku zote tunakaa au kusimama katika tamasha kubwa yeah, na kula vyakula ni tofauti na China vile vile.
So umejifunza vingi na umeelewa vingi kuhusiana na dini ya Kiislamu.
Yeah. Ndio, na maarifa ni nzuri kwa sababu nimeshaona watu wanaongea Kiarabu kwenye hotuba au kuimba wimbo wa hiyo Kiarabu na katika China kwa sababu Waislamu ni wachache, kwa hiyo nimeshaona mambo mapya.
Asante sana.
Aya, asante sana.
Haya, kwa
Endelea kutazama Cheni TV, subscribe usikose.